Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Ni kualike katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Tuanze kulikamata gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo. Katika habari iliongoza ukurasa huu wa kwanza inasema chaguzi za marudio zimebakiza miezi 14. Usahihi wa habari hii ni kwamba uchaguzi ndogo zimebakia miezi 14 na si chaguzi za marudio. Nimeendelea kusisitiza hili mtazamaji wa NEC TV kwa sababu kuna tofauti kati ya chaguzi za marudio na chaguzi ndogo. Haya, tunaenda katika habari nyingine katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari ikisema wanafunzi wanne wafa maji wakiogelea Dar es Salaam, wateja waongeza imani huduma za kibenki, Mugabe ampigia kura mgombea wa upinzani Zimbabwe, na mwanafunzi wa UDSM aliyenusurika kifo ajalini apoteza kumbukumbu. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi, ikipamba ukurasa huu wa mbele kama unavyoonekana. Nilikamate gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema JPM aikaribisha dunia Dodoma. Serikali imeamua kujenga nchi ya viwanda kwa kushirikiana na sekta binafsi na mabalozi ni watangazaji wazuri wa fursa katika nchi zao. Ni habari ikiambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akiwa na mabalozi wa nchi mbalimbali baada ya kukabidhi bila malipo hati za viwanja vya kujenga jiji la Dodoma kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam jana. Kushoto hapa anaonekana waziri wa ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, balozi wa Rwanda nchini na kiongozi wa mabalozi Eugene Segure. Anaonekana vile vile spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga. Uhuru Kenyatta, Ruto kama Magufuli wakata safari za nje ni habari nyingine ikipamba kurasa huu wa kwanza. China kujaza viwanda Tanzania Kenya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Majaliwa atumbua watatu Kasulu na wabunge Sudani Kusini wajazwa pesa waachana na bodaboda ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo, ikiwa leo ni toleo la Afrika Mashariki. Nilikamate gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa kwanza. Magufuli awapa somo mabalozi, awaeleza sababu tano za umuhimu wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge, akaribisha uwekezaji kwenye Tanzanite, agusia mafanikio mazuri ya makinikia. Mazungumzo ya makinikia ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari picha ni kama ile nilikusomea katika gazeti lililopita. Kubenea atupia lawama uongozi Chadema wa mjibu ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. CAG kuchunguza miradi isiyopitishwa na bunge, mahakama yasema amri za kulifungia gazeti Mwanahalisi ni batili ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Naibu gavana ambana mataka ukodishaji ndege na habari mbalimbali ambazo zimepamba kama vidokezo katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mtanzania katika siku hii ya leo. Nilikamate gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema CAG Assad aipa angalizo serikali, Magufuli awavuta wabalozi Dodoma, naibu gavana amkaanga mataka maji ziwa Victoria kupelekwa Dodoma, na waziri Lugola atoa agizo lingine ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na habari nyingine ikisema Majaliwa anusa ufisadi wa mamilioni aiagiza TAKUKURU ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Nipashe. Niliweke pembeni nikamate gazeti la Jamhuri katika ukurasa huu wa kwanza ikiongozwa na habari ikisema Irani kumchapa Trump, rais majenerali wawili Ayatollah wampa onyo kali, wajipanga kwa vita kuiteketeza Marekani bila kona, kila kona. Maninja waanza mazoezi jangwani, wadai wao si Korea, Uingereza, Ufaransa, China, Ujerumani, Urusi wa mgomea. Ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha Rais Donald Trump wa Marekani na anaonekana hapa maninja wa Irani wakifanya mazoezi jangwani baada ya tishio la vita la Marekani. Anaonekana hapa kiongozi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. JWTZ watanda rasmi Mirerani, sasa hakuna kutorosha jiwe nje ya uzio. Wazalendo furaha wakwepa kodi ni kilio. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Jamhuri. Niweke pembeni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru kuna habari kiongoza Waitara asema nawasha moto wa kumchoma Mbowe, aibukia kwenye kampeni za ubunge jimbo la Buyungu, asema kuna kundi la wabunge wa Chadema kutua CCM. Waziri mkuu atoa maagizo TAKUKURU awasimamisha kazi watumishi Kasulu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu ambao tayari tumeshakusomea katika magazeti yaliyopita. Tanzania nchi rafiki kidiplomasia, asema JPM akabidhi hati miliki 67 kwa mabalozi. TFF lawamani kipigo Yanga, habari hii tutakuja kuisoma katika habari za michezo. Zimbabwe wapiga kura bila Mugabe, na kesi ya vigogo madini jalada kwa DPP. Dr. Shein aipongeza serikali ya Kuwait. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Uhuru. Nilikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ikisema Magufuli atilia nguvu kuhamia Dodoma, atoa hati za ardhi kwa taasisi za kimataifa 5 na mabalozi 62. Ni habari ikipamba na habari picha hiyo ikipamba karibu magazeti yote katika siku hii ya leo. Habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na uchumi wa Afrika Mashariki ambao umesimamisha au na rekodi? Acha basi mimi. Naam, na kuna habari mbalimbali ambazo zimepamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News katika siku hii ya leo. Kama inavyofahamu kwamba leo ni toleo la Afrika Mashariki gazeti hili la Daily News kama ilivyo gazeti la Habari Leo. Niweke pembeni gazeti la Daily News nikamate gazeti la The Citizen katika ukurasa huu wa kwanza. Habari ikiongoza gazeti hili inasema hakuna faida katika benki, lakini benki bado zina matumaini. Ni habari ikiongoza katika gazeti hili, na kuna nukuu mbalimbali zikionyesha wadau wa benki kutoka maeneo mbalimbali. Na katika ukurasa huu vile vile kuna habari ikisema JPM asema Dodoma iko tayari kupokea wanadiplomasia. Ni habari ikiandikwa na ikiambatana na habari picha hapa ikimwonyesha Rais John Magufuli akimpa hati ya ardhi ni balozi wa China huyu Wang Ke akionekana hapa katika ukurasa wa mbele, huku waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki akitabasamu kwa pembeni kama inavyoonekana habari picha hii katika ukurasa huu wa mbele gazeti la The Citizen. Likamate gazeti la The Guardian katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari ile ile ikizungumzia kutolewa kwa hati za ardhi kwa mabalozi hapa nchini na pamoja na taasisi za kimataifa. Katika ukurasa mwingine wa gazeti hili la The Guardian, na katika gazeti hili la The Guardian vipi kuna habari nyingine ikizungumzia CAG anasema serikali ni lazima iamue kuweka kipaumbele kuhusiana na malengo ya milenia. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian. The Guardian katika ukurasa huu vile vile kuna habari ikizungumzia upigaji kura huko Zimbabwe ikisema wapiga kura Zimbabwe wapiga kura ya uraisi katika uchaguzi uliofanyika hiyo jana, akionekana baadhi wakiwa wamepanga foleni katika vituo vya kupiga kura kuelekea kutimiza haki yao ya kimsingi ya kumchagua rais wa Zimbabwe. Kufikia hapa niseme twende katika habari za michezo na burudani baada ya kukamilisha habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele. Sasa tuangalie katika kurasa za nyuma za magazeti haya zinazungumza nini kwa upande wa habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wa mwisho, TFF lawamani kipigo Yanga ni habari ikiongoza katika gazeti la Uhuru. Mamilioni ya mwagwa ligi kuu Tanzania bara, Gor Mahia kocha wao nyodo kibao ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Gazeti la Jamhuri kwa upande wa michezo, wana Yanga wadhihirishe ukubwa wao kwa vitendo ni habari ikipambwa na habari picha ikionyesha kikosi cha wanajangwani hao. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani, Yanga yasema TFF ndio chanzo cha kipigo cha Gor Mahia. Kocha Kerr apinga asema gonjwa lenu hili hapa dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Mashuti Simba hatapona mtu.
William Courtois mambo ni moto Real Madrid. Ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa mwisho, anaonekana mshambuliaji wa KRC Genk na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta akimiliki mpira dhidi ya mchezaji wa Sporting Lokeren katika mechi ya ufunguzi wa ligi daraja la kwanza ya A Ubelgiji, huko iliyopigwa kwenye uwanja wa Dakam Stadium mjini Lokeren juzi, katika ambapo Genk ilishinda kwa mabao 4-0. Niweke pembeni gazeti la Nipashe, nikamate gazeti la Mtanzania katika ukurasa za michezo. Yanga kunoga ligi kuu ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huo wa mwisho. Shamsa kuirudisha heshima ya soko la filamu Tanzania. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo kuna habari ikisema Kili Queens imetupa heshima, yasema TFF. AFC Leopards yaalikwa Simba Day. Yanga yajichuja Gor Mahia kicheko, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huo, na kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya soka taifa ya wanawake ya Tanzania bara Kilimanjaro Queens wakiwasili Dar es Salaam jana kutoka Kigali nchini Rwanda walipotoa ubingwa wa kombe la Challenge la CECAFA. Inaonekana habari picha hiyo kipamba ukurasa huo wa mwisho. Gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo, Yanga yamweka pabaya Rostand, Mbelgiji Simba afichua siri kambi Uturuki, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwananchi. Kufikia hapa niseme sina la ziada, nimekamilisha kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.